Tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Ah, ah, mm, mm, mm. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina.
Mke wangu, mke wangu,
Abe, kumbe mume wangu. Karibu baba.
asante.
Za kazi.
Mungu anasaidia mke wangu.
Karibu.
Ila mke wangu,
Abe mume wangu.
nimetoka kwenda kutafuta riziki, nimepambana kadri ya uwezo wangu, ila nilichokipata mke wangu kwa siku ya leo ni hii tu.
Usijali mume wangu. Hii ndio riziki ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia kwa siku ya leo. Haina budi kukubaliana nayo. Lakini kuna ile 500 ambayo ilibaki jana. Nikichanganya na hii tapata unga na visamaki. Tuje tusonge ugali mume wangu. Siku ya leo itakuwa imeisha.
Sawa basi mke wangu, naomba nenda kachukue, twende tukanunue vifaa vya chakula tupike tule.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Ah, ah, mm, mm, mm. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu mimi. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sio msomi mimi. Kazi yoyote nafanya mumeo, ili tupate pesa, angalau turegereo, japo siku ikapita. Sometime nakosa raha, yote maisha, usikate tamaa. Wale wenye ghorofa usizani wameokota, hata wao walisota hadi wakapata. Wale wenye gari usizani wameokota, hata wao walisota hadi wakapata. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu dali, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa, wewe usikate tamaa, mke wangu usikate tamaa, jua nivumilie, usikate tamaa, wewe usikate tamaa, mke wangu usikate tamaa, jua.
Pole sana, ni moja ya mazoezi hayo mke wangu,
Hicho kilima cha pale. Ah!
ndio mazoezi yenyewe
Sasa mume wangu, unajua sasa hivi ni saa 12. Nikisema tupike sasa hivi tule, njaa itawahi kutuuma. Kwa hiyo tuvutevute muda angalau saa 2, tukila itakuwa vizuri.
mke wangu. Mimi nakuonea huruma wewe na huyu mwanetu alio tumboni.
Usijali, wewe mwenyewe anajua kipindi tunachokipitia.
Sawa, kama umeamua hivyo mke wangu.
Haya, twende ndani.
Sawa.
Twende ndani.
Ngoja nikae hapo kidogo, sijui nipumzike.
Haya. Na
Au ngoja nije ndani mke wangu. Usije ukasema baba alikuwa mbali na mwanae muda wote. Mke wangu,
abe mume wangu,
najua tunapitia katika kipindi kigumu sana.
naelewa.
Kwa hali ulionayo, hivi karibuni utaenda kujifungua. Na hatuna hata shilingi 100 hapa ndani.
Mume wangu, usijali, Mungu ndo anayejua hatima yetu. Lakini mimi kwa hali yangu hii ninavyojiona, naona kabisa naweza kujifungua muda wowote. Na ukiangalia humu ndani hatuna shilingi 100, hata vifaa pia hatujanunua. Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa mume wangu.
Mke wangu, naamini Mungu atatupambania.
Amina.
Hey, nahisi mtoto anatusikia na anajua matatizo tunayopambana nayo kwa ajili yake.
Na huyo atakuja kwa jembe.
Mke wangu.
Za asubuhi mume wangu.
Salama, umeamkaje?
Mbona mume wangu umeamka hujaniamsha? Na wakati unaonekana kabisa ulikuwa unajiandaa kutoka.
Mke wangu, jana uliposema haujisikii vizuri, nikaona nikuache upumzike.
Haya bwana. Lakini mume wangu, unakumbuka kama kesho ni siku yangu ya kliniki?
Oh, nisamehe sana, nilishasahau mke wangu.
Basi sawa, mimi nakutakia kazi njema tu.
Sawa mke wangu, mimi ngoja nikatafuta riziki.
Aya.
Usikate Tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Ah, ah, mm, mm, mm. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu mimi. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sio msomi mimi. Kazi yoyote nafanya mumeo ili tupate pesa.
Vipi? Amezungumza kweli?
Hapana bosi, hajazungumza kweli.
Nendeni mkachinje familia yake yote.
Sawa bosi.
Hapana bosi. Familia yangu haihusiki na chochote kuhusiana na biashara zetu.
Macho yako yanaashiria kabisa kwamba wewe kuna kitu unafahamu. Akili yangu inaona mbali sana. Hebu niambie, mzigo uko wapi?
Sijachukua bosi.
Hujachukua? Tufanyeni kama nilivyoagiza.
Sawa bosi. Sawa bosi.
Hapana bosi. Hapana.
Zungumza ukweli basi. Mbona unatuchanganya, unatusumbua vichwa?
Hebu niambie, mzigo uko wapi?
Kweli bwana bosi, mzigo mimi nilichukua. Niliuchukua na niliuhifadhi mimi. Mzigo upo mitaa ya karibu kutoka hapa uwanjani, karibu na kwa mzee Juma. Kuna mbuyu mkubwa sana pale, niliuchimbia chini nikaweka na alama ya kikopo juu. Kwa hiyo iko pale.
Kuna uwanja wa Juma mzee?
Ndio.
Nikigundua unaniongopea,
Na uhakika kwa sababu mimi ndo nimeenda kuhifadhi pale.
nikigundua unaniongopea, I say kuna zaidi ya mauaji, huwa kuna zaidi ya mauaji.
Mzigo upo bosi.
Tufanye kama alivyosema.
Sawa bosi.
Let's go.
Mke wangu, mke wangu.
Nini shida mume wangu?
Subiri mke wangu.
Mke wangu, mke wangu.
Mume wangu vipi?
Njoo, twende tukaongee ndani. Njoo.
Jamani, shida nini?
Jitahidi mke wangu.
Bosi, tumefika mpaka eneo la tukio na hatujaweza kufanikiwa kuona mzigo, na kwa dalili zote zinavyoonyesha mzigo ulikuwepo pale kwenye eneo la tukio.
Mzigo wangu uko wapi? Nakuuliza, mzigo wangu uko wapi? Mzigo wangu uko wapi? Nakuuliza, mzigo wangu uko wapi?
Lakini bosi, inavyoonekana moja kwa moja aliyechukua mzigo wetu ni Mwokota Makopo ambaye mwenye ana fuko hili hapa.
Ni kweli bosi, mzigo huu utakuwa ni mzigo wa Mokota Makopo, kwa sababu tunahisi yeye ndo kauacha na akachukua mzigo wetu.
Nahitaji huyu Mwokota Makopo atafutwe popote pale alipo, mlete kwangu.
Ndio bosi.
Edo, Zedi apatikane.
Naam bosi. Ndio bosi.
Alafu wewe tutaenda kumalizana wewe. Umenisoma? Yes.
Mke wangu,
Mume wangu.
wakati nipo kwenye mihangaiko yangu ya kutafuta makopo, kuna sehemu nilipita.
Hivyo ndivyo kuwa mke wangu.
Mume wangu, umewezaje kufanya kitu cha hatari hivi? Na unaona kabisa mimi hali yangu. Huoni tunajiweka kwenye mazingira magumu sana.
Mke wangu, ujasiri huu nimeupata kutokana na hali yetu ni duni. Na isitoshe mwanetu anaweza akaja muda wowote. Kwa nini atukute kwenye hali duni? Ndio maana nikapata ujasiri kama huu mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nitajitahidi kutunza siri hii, lakini nakuomba kuwa makini sana unapotoka huko nje. Kuwa makini sana.
Sawa mke wangu.
Bana boy.
Huyo
Unauona mzigo?
ndio nauona.
Huu mzigo ni wa nani?
Mzigo wa jamaa fulani hivi. Hichi kiroba hichi hiki cha jamaa yetu Zungu.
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 Anaishi wapi?
Ni anaishi tu mitaa hii hapo tu mbele kwenye huu mwembe, nyumba kwanza ya pili ndo anaishi.
Huo mtaa wa kanisani hapo.
Hapo hapo kanisani tukiulizia tu, hata ukimkamata mdogo janja hivi anakupeleka.
Kwa hiyo unamaanisha mwanangu kiroba chenyewe ndo chenyewe hiki, wala hujakosea wala ni wala.
Ni hichi hichi na hiki ndo anachofanyia kazi yule jamaa.
Ndio.
Kwa hapa sisi hatuwezi kuingiliana vitendea kazi.
Basi poa dogo.
Fresh.
Si hatuna mambo mengi yani.
Pamoja.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante kwa ushirikiano bro.
Fresh brother.
Au sio?
Poa pamoja. Poa
Basi dua mwanangu.
Poa poa sio.
wenzetu mzigo achana nao. Poa mwanangu.
Hapo ukienda brother unamkuta yani.
Au sio?
Poa poa poa.
Basi dua mwanangu.
Kila siku dagaa nyama tunasikia kwenye bomba, na hata tulale na njaa, tusichoke Mungu kumuomba, huenda kesho atatupa tukasahau ya jana, huenda kesho atatupa tukasahau mama. Ujue Mungu hajatuumba tuishi maisha haya, ujue Mungu ametuumba tuishi maisha bora, ndo maana katugea akili ya kutafakari, katugea na nguvu ya kufanya kazi. Tukifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa, tutaishi maisha mazuri ya kufurahia. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu wewe, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Siwezi nikachagua kazi wakati wala
Dada, mambo vipi?
Poa, karibu.
Salama mzima.
Mzima.
Sasa dada yangu, samahani. Na leo sina pesa. Naomba unikopeshe unga robo tu. Nitakulipa.
Hivi we ni binadamu aina gani? Usiokuwa hata na huruma. Nimekukopesha mara ngapi? Hivi unakumbuka hata nakudai?
Najua.
Msiponilipa nyinyi, mnafikiri mimi mzigo humu dukani nitaingiza vipi? Hebu angalia mpaka nilivyofilisika hivi. Yote ni kwa sababu yenu na huruma yangu ndio inayoniponza. Yaani mpaka kwenye daftari, yani nimekuchoka tayari nikiangalia hivi daftari. Yaani nikiangalia humu nakuta zungu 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 zungu. Uonionee hata huruma. Sikia nikwambie, leo hapa sikukopeshi. Kama umekuja japo na advance, nigaie nikuongezee deni lingine. Lakini kama umekuja na mikono mitupu, nenda kajaribu na kwa wengine kama wataweza kuvumilia huo ustaarabu wako. Ila kwa mimi hapa leo hupati kitu kaka. Fanya mpango uchanganye kwake.
mwanzo ni mgumu dali, siku zote mwanzo ni
Nenda, ninachoongea na maanisha hivyo.
usikate tamaa.
Baba, mimi nikishaongea nimeongea, sina moyo wa huruma. Yaani nimekuhurumia sana.
Wewe usikate tamaa, mke wangu, usikate tamaa, juu anatutazama.
Halo. Niambie. Ah, sister mambo.
Safi mama.
Utakuwa una sigara?
Sigara gani?
Basi.
Basi zimeisha.
Niambie. Ah, hello. Poa mwanangu, mimi narudi kwa bosi kwanza. Ah, poa poa. Sina imani kama ameuchukua ule mzigo.
Zeditoni, unawezaje kumwamini mtu? Yaani unawezaje kumwamini mtu kirahisi tu? Unashindwa kutumia maarifa yako kichwani?
Unajua bosi, mimi nakuambia kwa sababu naamini. Kwa sababu nimejaribu kumfuatilia mpaka mara ya mwisho nimemfuatilia hadi anaenda dukani kwenda kukopa walao robo ya unga ya kula, yani anadai nyumbani kwao hana hata unga wowote wa kula.
Zeditoni, nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa vitani, hata kama ukimwona panya, unatakiwa usimwonee huruma. Ni kubutua kwa kwenda mbele. Sasa basi, naomba umtafute huyo mbwa Edo.
Ndio bosi.
Mkamate huyo mtu, mumlete haraka sana kwenye himaya yangu. Kwa sababu naona sasa Edo mapenzi yanaanza kumsumbua. Yeye akipata pesa kazi yake ni kuonga kwa wanawake tu, anashindwa kufanya maendeleo.
Ndio bosi.
Sasa mwambie huyo mbwa. Mwambie huyo mbwa yule mtu namhitaji haraka sana kwenye himaya yangu, si vinginevyo.
Ndio bosi, nimekusikia.
Fanya kama nilivyosema.
Sawa bosi.
Zedton,
Naam bosi.
ameongea huyo mzungu.
Hajaongea chochote mpaka saa hizi.
Kwa hiyo analeta uzungu mpaka Afrika.
Ndio bosi.
Nipatie hayo maji. Hey! Wake up mzungu. Mwinue huyo. Hebu niambie. Hivi wewe ni mzungu au Mchina?
Tanzania.
Unaweza ukaniambia unafahamu nini kuhusu mzigo wetu?
Hapana, sijui chochote.
Hujui chochote sio? Wewe mzungu, usinitanie. Hebu kuwa mkweli, niweke wazi. Huwa sipendi kutumia nguvu. Kwenye misheni zangu huwa natumia akili sana. Hebu niambie, mzigo wangu uko wapi?
Sina mzigo wowote.
Unasema?
Sina mzigo wowote.
Unanitania mimi? Unanitania mimi? Unanitania? Unanitania mimi? Unanitania mimi? Hivi mimi unanijua mimi? Unanijua vizuri mimi? Hivi kwa nini huyu mtu hataki kusema? Ina maana hajakueleza chochote kile?
Hapana, hajanieleza chochote kile bosi.
Hebu niambie, kwa akili yako na upeo wako akili, unadhani tutumie mbinu gani huyu mtu ili aweze kuzungumza ukweli?
Mimi bosi, ninachokiona hapo hapa inabidi tutumie mbinu mbadala, yaani tuangalie udhaifu wa huyu jamaa.
Udhaifu?
Ndio.
Udhaifu gani?
Nikiongea hivyo ninamaanisha kwamba huyu jamaa na mke wake, na huyo mke wake ni mjamzito. Sasa mimi nilichokuwa nakiwaza hapo, huenda ingekuwa vizuri zaidi kama tungemteka yule mke wake tukamuoji ipasavyo, huenda anaweza akatueleza ukweli, na endapo kama atashindwa kutueleza ukweli, basi tutamleta mbele ya mume wake, tumtese mbele ya mume wake. Kuna uwezekano kabisa wa kutuambia ukweli.
Yes. Yes. Hilo ni wazo zuri sana, na ndio maana mimi wanakukubali sana.
Ndio bosi.
Sasa basi, nataka kitu hiki.
Kimoja.
Hakikisha unamtafuta Edo.
Ndio bosi.
Na huyo mwanamke mkamate haraka sana, mpeleke kwenye kambi yangu ile nyingine.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Sawa. Hampaswi kufanya mistake yoyote ile. Ndani ya masaa 24 akamatwe, apelekwe kwenye kambi yangu kule.
Ndio.
Nadhani tumeelewana.
Ndio bosi.
Sawa. Nisikilize wewe broiler. Utaendelea kubaki hapa mpaka huyo mke wako atakapopatikana. Sijanielewa? Na kama mke wako atakuwa analipa ni mzuri, anaweza akawa ndani ya himaya yangu. Na wewe mbwa, nitaishi na mwanamke wako. Nipe ripoti.
Kiongozi, ile kazi uliyotupa ya kumteka yule mke wa albino tumeshaikamilisha. Ndio huyo.
Ndio huyo. Okay.
Hebu mfunue. Mdogo wangu.
Kaka!
Zuena. Wewe Zuena. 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 Mbona naita sana, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule nyuma kaka.
Ah. Mdogo wangu.
Abeka.
Nimekuita hapa kuna jambo kidogo tuweze kuzungumza.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua mdogo wangu Zuena, ni heri kufa ukitetea mawazo yenye uhai kuliko kuishi kwa mawazo yatakayokufa.
Unamaanisha nini kaka? Sikuelewi.
Naongea hivyo na maana kwamba tukiendelea kuishi hapa kijijini maisha yetu yatazidi kuwa mabaya zaidi. Tambua kwamba wazazi wetu hawapo duniani. Unadhani tutaishije iwapo ndugu wote waligawana mali zote? Mashamba walichukua. Ukizingatia mimi na elimu yangu na uwezo wa kwenda kuitumia mjini. Kuna jambo ambalo nimefikiria mdogo wangu ambalo linaweza pengine likawa ni suluhisho kwetu.
Jambo gani hilo kaka?
Mimi nadhani mdogo wangu ni bora mimi nikaenda mjini kwenda kutafuta maisha, ili nitakapofanikiwa basi nikufuate na wewe mdogo wangu.
Kakaangu, wazo la kwenda mjini sio baya, lakini tambua kwamba mimi hapa kijijini siwezi kubaki peke yangu. Ingali mimi naishi na wewe tu, lakini nanyanyasika kiasi hiki. Fikiria kwamba ukiondoka mimi nitaishi mazingira gani? Kaka, tambua kwamba utakaponyanyua mguu wako hapa kuelekea mjini, basi na mimi lazima tuondoke wote. Siwezi kuendelea kukaa kabisa hapa kwenye hichi kijiji.
Umeonyesha shauku mdogo wangu. Basi tutakwenda pamoja mjini kwenda kutafuta maisha.
Kweli kaka?
Tambua kwamba mgaga na upwa hali wali mkavu. Naamini mimi na wewe tukienda kupambana maisha yatakuwa mepesi, kwa sababu kila anaenda mjini anakwenda kufanikiwa. Ukizingatia mimi na elimu.
Ndio.
Haiwezekani mimi na elimu yangu niendelee kuishi hapa kijijini. Hapana. Ni bora elimu yangu nikaitumia nikiwa mjini, na imani tutafanikiwa katika maisha.
Ni kweli kakaangu.
Basi mdogo wangu sijali, wewe nenda kaendelee na kazi zako. Sawa?
Sawa kaka.
Haya.
Aya. Vipi kaka, utakula viazi au nikachimbe miogo?
Sijisikii kabisa kula mdogo wangu chochote.
Sasa mimi naenda kupika chakula kizuri.
Kusema kweli mimi nimechoka. Ukiangalia njaa inaniuma, pia nasikia kiu. Tutazunguka mpaka saa ngapi?
Sikia mdogo wangu. Nina wazo ambalo pengine linaweza kutusaidia. Mimi nadhani nikuache hapa, sawa? Mimi nikatafute sehemu ambayo tutafikia.
Sawa.
Nikatafute sehemu ambayo tutafikia, alafu mimi nitakuja kukuchukua.
Haya.
Sawa? Lakini hupaswi kabisa kutoka hapa. Usiondoke mdogo wangu mpaka nitakapokuja kukuchukua mimi.
Haya.
Mimi nakuaminia mdogo wangu, wewe ni mwanamke shupavu sana. Kwa hiyo usijali.
Najikaza.
Tupambane na haya maisha, ndo tumekuja mjini na imani tutafanikiwa.
Haya kaka.
Basi sawa mdogo wangu.
Dada samahani.
Biashara.
Unaenda wapi?
Mimi naenda hapo, kuna nyumba hizo hapo mbili hizo, nyumba yako pembeni hapo naishi mimi.
Naomba nikuulize eti wapi wanauza maji?
Maji walikuwa wanauza kwenye frame hizi hapa hizi mbili hizi. Kuna frame moja hapa ndio walikuwa wanauzaga maji. Sasa siku hizi wamehamia kule. Kuna nyumba hizi hapa mbili hizi, ukizivuka kule mbele kuna frame nyingi sana. Frame ya mwisho kabisa kule ndo wanauza maji.
Aya, sawa. Asante.
Gani?
Nimepotezana na kakangu huko. Nilikuwa nimeenda kutafuta maji nikampoteza, alafu nina njaa.
Kakako kwani yuko wapi?
Sijamuona, alafu nina njaa.
Usilie sasa basi, kwa kuwa una njaa, mimi naishi mtaa hapo nyuma. Sasa labda nikupeleke ukale upumzike, alafu utajua jinsi gani ya kumtafuta kakako. Sawa?
Aya,
Jina lako nani labda unaitwa?
mimi hapa naitwa Zuena.
Oh, haya twende dada Zuena. Dada Zuena,
Abe.
karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu na huyu ni mpangaji mwenzangu.
Aya.
Nimebahatika kupanga chumba kimoja tu.
Sawa.
Kuwa huru, jisikie uko nyumbani dada.
Asante.
Kuwa na amani kabisa.
Aya.
Zuena, tumemtafuta sana kakaako bila mafanikio na hatukumpata.
Abe. Ndiyo.
Zuena, tunaishi kwa muda mrefu kwa sasa na tunaishi kwenye furaha na amani. Zuena, ujio wako umenipa faraja maishani. Hata kama ni fukara, lakini najihisi ni mtu mwenye thamani. Zuena, naomba tuwe pamoja, tujenge familia. Kiufupi Zuena, mimi nakupenda. Zuena, naomba unikubalie ombi langu. Nahitaji kuishi na wewe, tujenge familia. Naomba ukubaliane na hali yangu nilionayo Zuena. Nakupenda Zuena.
Asante.
Hello mke wangu.
Karibu mpenzi wangu.
Ah, asante. Habari hapa?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa, za kazi?
Ah, salama, naona unaendelea na udobi.
Karibu baba.
Haya mama.
Safi.
Vipi chakula tayari?
Hapana, sijapika. Lakini kile kipolo cha jana kipo.
Ah, basi haina shida, tutakula iko iko tu.
Haya, sawa.
Sawa, ngoja nichukue, endelea na kufua hapa.
Hapa si kidogo tu. Hiyo ni kazi yangu kumwandalia mume. Kwa hiyo twende nikakuandalia.
Haya, ngoja nikupishe.
Haya.
Nikuachie kazi yako.
Pole sana mdogo wangu. Hey, mfungue. Fanya haraka mfungue. Niseme tu kwamba kwanza samahani sana mdogo wangu. Najua hizi zote ni changamoto katika maisha.
Umeteseka sana mdogo wangu, japo nilikutafuta bila mafanikio. Nilihangaika sana mdogo wangu kukutafuta. Kwa hiyo niombe samahani sana, na haikuwa dhamira yangu kuingia katika matukio, lakini pia sitorudia tena kwa sababu nimekukosea wewe pamoja na shemeji yangu hapo. Nikushukuru sana bwana shemeji kwa sababu hatua uliyoifanya kuweza kumsaidia mdogo wangu ni hatua kubwa sana, na mtu mwingine asingeweza. Lakini pia niwapongeze kwa hatua mliofikia ya kuwa pamoja ili muweze kutengeneza familia. Kwa hiyo nisamehe sana bwana shemeji kwa sababu nilikunyanyapaa, nilikufanyia ukatili, lakini nimetambua ni makosa yangu pia. Na najua mtu anayetambua ama anayejutia makosa yake huomba msamaha. Kwa hiyo naomba unisamehe sana bwana shemeji. Na kingine kwamba nilifanikiwa kujenga nyumba, sawa, ambao kama unavyoona hii nyumba, lakini pia kuna nyumba ambayo iko Mbezi. Kwa hiyo hiyo nyumba ambayo iko Mbezi mtakwenda kuishi nyinyi, nitawapatia hiyo nyumba ili kusudi mkatengeneza familia yenu vizuri na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mdogo wangu pamoja na shemeji, naombeni mnisamehe na tusameheane ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Kaka,
Ndio mdogo wangu.
mimi niseme tu kwamba kwanza ninashukuru sana kukutana na wewe tena, kukaa kama hivi kama familia. Nasikia furaha moyoni mwangu kwa sababu najua ni kipindi kigumu sana umekipitia tangu tulipopotezana ile siku. Mimi nafikiri ni ushamba wa jiji tu ndio maana yote yakatokea yale. Kaka, mimi nimekusamehe kwa mambo yote ambayo yametokea. Najua binadamu hajakamilika. Nimekusamehe kakaangu. Mimi pia ninaomba unisamehe na mume wangu. Yote kwa yote, mimi moyoni mwangu nimejawa na furaha sana. Yaani kukaa tu na wewe hivi nasikia amani sana. Sijui kwa mwenzangu.
Bwana shemeji,
Naam, naam.
mimi kwa upande wangu nimekusamehe, tena nimekusamehe kwa moyo mmoja. Najua kipindi kigumu nilipitia, mateso makali nilipitia. Kumbe wewe ndio uliokuwa unaongoza ule msafara wa mateso niliopitia. Mimi nimekusamehe. Bwana shemeji, kuteswa kwangu kote kule, nadhani kuna mzigo mliokuwa mnautafuta. Ule mzigo mimi ndiye niliouchukua na nilienda kuhifadhi sehemu, na kutokana tushakuwa ndugu, mimi ule mzigo nitakurudishia kama ulivyo, na wala sikupunguza kitu chochote ndani ya ule mzigo. Hivyo basi, bwana shemeji, mimi nitakurudishia ule mzigo wako, maisha mengine yaendelee.
Bwana shemeji, usiwe na wasiwasi. Sawa? Huo mzigo wewe baki nao. Utawasaidia wewe pamoja na mdogo wangu kwa ajili ya kutengeneza maisha yenu. Na imani sasa hata kazi yako ya kuokota makopo hautoifanya kwa sababu haustahili kuifanya ile kazi. Utafanya biashara zako, kama utaweza kununua hata pikipiki kadhaa zitakuletea hesabu, unielewa? Utafungua biashara zako, mtafanya biashara zenu vizuri. Kwa hiyo na imani mtafika mbali. Kwa hiyo niseme tu shemeji, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Sawa? Na hakika Moyo wangu unajutia sana kwa kile ambacho nilikifanya, lakini pia ni mapito. Kwa hiyo mimi niseme tu asante sana na nashukuru kwa kuja. Umeona ninapoishi sasa. Bwana shemeji, maisha yako tena ya kupanga kwa kweli hayatakuwepo tena. Kwa hiyo mtaenda kuishi katika nyumba ambayo nimewaambia. Kwa hiyo tuko pamoja sana bwana shemeji.
Nitashukuru sana. Asante sana.
Asante kaka.
Natumaini sasa atakapozaliwa kamjomba kangu haka katakuwa na kenyewe kazungu, tutaangalia hapo hapo inshallah.
Inshallah Mungu akipenda. Naam.
Zedi, nilikuita kwa sababu kuna mambo kidogo nataka tuweke sawa.
Naam. Sawa. Ndio.
Umenielewa?
Sawa.
Unajua tumefanya mambo mengi sana. Umenielewa?
Ndio.
Na mambo ambayo tulikuwa tunafanya sisi ni mambo ambayo kwa kweli hayastahili.
Ni kweli kabisa.
Na unajua hakuna kitu kibaya kama kuvunja sheria za nchi. Uhalifu hauna tija.
Ni kweli.
Najua tumefanya uhalifu, umeelewa?
Ndio.
Tumekuwa ni watu wa matukio, lakini niseme tu kwamba ni wakati wetu wa kubadilika.
Sawa.
Umeona, kwa sababu hizi habari za kufanya matukio, uhalifu sio nzuri.
Ni kweli kabisa.
Na hata sheria za nchi kwa kweli zinakataza. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu, kabla ya kuchukuliwa hatua zozote, basi inabidi tubadilike ili tutende mema.
Sawa.
Nadhani hata Edo ni wakati sasa wa kuweza kumwambia pia.
Ndio.
Umeona?
Sawa.
Na hizi ambazo mali ambazo tumezipata kwa wakati huu basi ni hatuna budi kuziendeleza.
Ndio.
Kwa hiyo tujaribu kuwaelimisha na watu wengine, habari za uhalifu sio nzuri kwa kweli.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hakuna la ziada zaidi tu ya sisi wenyewe tujitahidi sasa kuishi katika mazingira ambayo ni mazuri, umeona, ili ni sahihi hata jamii iweze kujifunza kitu kutokana na sisi, na vile vile tujitahidi sana hata Edo pia, sawa.
Ndio. Ambayo ni sahihi ya haki. Sawa. Ndio.
Ukipata muda jaribu kuongea naye, sawa, ili aweze kubadilika, ili tuachane na hizo habari tuendelee na mambo mengine.
Sawa. Sawa sawa. Basi sawa, ni vizuri mkuu. Mimi mwenyewe itabidi nimtafute, nikae naye chini tuongee.
Naam, ndio.
Kwa sababu pia ni jambo la heri. Ni jambo la heri na sisi kujifananisha kuwa kama binadamu.
Okay, sawa sawa.
Kila siku dagaa nyama tunasikia kwenye bomba, na hata tulale na njaa, tusichoke Mungu kumuomba, huenda kesho atatupa tukasahau ya jana, huenda kesho atatupa tukasahau mama. Ujue Mungu hajatuumba tuishi maisha haya, ujue Mungu ametuumba tuishi maisha bora, ndo maana katugea akili ya kutafakari, katugea na nguvu ya kufanya kazi. Tukifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa, tutaishi maisha mazuri ya kufurahia. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo.